Mwenyekiti wa Simba Sports Club mkoa, awali ya yote ni kushukuru sana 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 kwa namna unavyoongoza umoja wetu huu wa wanasimba mkoa wa Mbeya. Mheshimiwa Mwenyekiti, nitambue uwepo wa machifu wa Swaya. Mheshimiwa Mwenyekiti, nitambue uwepo wa viongozi wa serikali ya Swaya. Mheshimiwa Mwenyekiti, nitambue uwepo wa viongozi wote wa Simba Sports Club wa mkoa pamoja na wa Mbeya. Lakini pia mwenyekiti, nitambue uwepo wa viongozi wa tawi la Itala. Lakini pia nitambue uwepo wa wananchi wa Itala pamoja na mashabiki wa Simba Sports Club, tukiungana pamoja na wenzetu kutoka upande wa pili Yanga Sports Club, wananchi. Mheshimiwa Mwenyekiti, nishukuru sana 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 kwa kile nilichokiona hapa Itala. Sasa mimi kabla sijaongea yale ambayo nayaona, nizungumze na watu wa Itala kidogo. Mwenyekiti, mimi nimetambulishwa mara nyingi nyingi. Majina yangu naitwa Aliko Anyambilile Mwaiteleke. Nimeongozana na ndugu zangu, sijaja peke yangu, maana msije mkanikaba mkajua niko peke yangu. Nina timu ya kutosha, nimekuja nao. Kwa hiyo niombe niwasimamishe, lakini msemaji wa taasisi basi ni vizuri kawatambulisha ili mimi nimalizie dakika moja tu.
Huwezi kusema ubaya ubwela pasipo kuvaa jezi ya ubaya ubwela. Simba. Kwa majina naitwa Jafari Jumanne Kasenti, ndiye afisa habari wa taasisi ya Aliko Mwaiteleke Foundation. Kwanza niseme tunawashukuru wanasimba wote wilaya ya Rungwe mkiongozwa na kata ya Swaya ambao umetukaribisha hapa kwa upendo mkubwa, na sisi tumefurahi kuwa nanyi mpaka sasa. Mnaona tuna furaha kabisa, wala hatuna chuki moyoni mwetu. Nimeambatana na viongozi wenzangu wa taasisi ya Aliko Mwaiteleke, niko na bosi wangu mhasibu wa taasisi Daudi, atapunga mkono tu pale alipo. Asante sana. Lakini niko na kamati tendaji kabisa ya taasisi ya Aliko Mwaiteleke, apunge mkono Rusajo pale alipo. Asante sana. Simba oye! Niwatakie kila la heri wana Simba wote mtakaokuwa mnasafiri wote kutoka mkoa wa Mbeya. Nasema tutakuwa pamoja kwa hali zote. Asanteni sana.
Kipekee najisikia fahari sana kusimama mbele ya umati huu wa watu wa Swaya. Mimi niseme ni mara ya kwanza yangu kabisa kuja mahali hapa, lakini nimewapenda sana watu wa Swaya kwa sababu mmenipenda mkanialika. Kwa kweli nawashukuru sana. Mimi ni mwanenu, sikupandisha tu huku juu, lakini nimesoma Kinyala pale, kwa hiyo kidogo kaeneo haka na kafahamu kidogo. Kwa upande wa chini wa Igogwe nimemaliza pale form 4 kwa maeneo haya. Nashukuru sana leo kunipandisha mpaka huku Swaya. Mungu awabariki sana. Ndugu zangu watu wa Swaya, mimi nasema haya yote nimesikia risala yote mliyozungumza. Mimi sina shaka kabisa na watu wa Simba. Mahali pengine inawezekana, mwenyekiti, inawezekana ni mkoa wa Mbeya tu unafanya mambo haya. Ukipewa uongozi, niseme ukipewa uongozi ni lazima uwe na jambo la kujivunia. Viongozi wangu wa wilaya na mkoa wa Mbeya, hili ni jambo la kujivunia sana. Na mwenyekiti, niseme kwenye uongozi wote ule, huwa tunaandaa viongozi wa, nikitoka mimi nani anafuata. Andaeni viongozi.
Andaeni viongozi kwenye mkoa wetu wa Mbeya, andaeni viongozi kwenye wilaya, Mheshimiwa Keni, ambao hawa watawapoteza hawa watu. Nikiangalia sura ninazoziona hapa, mimi sistahili. Wako mama zangu, wako baba zangu ambao wamenizidi. Heshima yote hii ni kwa ajili ya Simba Sports Club. Mkusanyiko huu ni kwa ajili ya Simba Sports Club. Lakini sisi kama wanachama wa Simba Sports Club tunatumia taasisi hii kutuunganisha. Tunaitumia taasisi hii kutuunganisha sisi Simba. Lakini tunatumia taasisi hii kufanya shughuli za kijamii. Kwa hiyo niwaombe kupitia umoja huu wa Naitara, tunayo matatizo ya kwetu sisi wenyewe ambayo tunaweza kuyatatua sisi wenyewe. Umoja ni nguvu, tengano ni dhaifu. Ninajua tunaelekea kwenye uchaguzi za serikali za mitaa. Umoja wa namna hii ni tishio. Sawa jamani? Umoja wa namna hii una maamuzi. Naeleweka? Tuchague viongozi ambao wataweza kutuongoza kama hawa wanavyotuongoza namna hii. Sio watakaotutenganisha. Wakina mama, wakina baba, vijana wenzangu, tujishirikishe kwenye uchaguzi. Sawa jamani? Hapo ndo tutapata maendeleo. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Mwenyekiti, niseme jambo moja kubwa sana. Watu wa Swaya mmenifurahisha sana. Mungu akipenda naweza kurudi tena kuwasalimia. Mmenifurahisha sana sana sana. Na mimi nina deni na ninyi. Mungu akipenda naweza kurudi tena kuwasalimia. Niwashukuru. Maeneo kama haya nimeona, nimepita hapo, mmesema mna mpango wa kujenga. Na nimeona na mawe mmeshaweka. Maana yake sio watu wa mchezo.
Sema neno.
Ni watu wa vitendo.
Hey.
Na mimi nimesafiri kutoka huko kuja hapa kuwa support kama wenzangu nao wa matawi mbalimbali waliosafiri.
Wow.
Kwa namna moja au nyingine, na mimi ni mwenyekiti wa tawi langu. Nina tawi langu. Sisi watumishi wa serikali tuna michezo yetu ambayo tunaifanya kila mwaka. Tuna Mei Mosi, lakini pia tuna Shimiwi. Tunaita wenzangu sasa wako Morogoro, ibidi niwe Morogoro leo. Nimeripoti tangu jana tarehe 18, lakini nimeona umuhimu wa Swaya nikaja huku. Mimi ni mwenyekiti na mimi. Kwa wale ambao tunashiriki ile michezo wote, mimi ni mwenyekiti wa tawi la Simba Sports Club kwenye hiyo michezo.
Amina.
Kwa hiyo nimekuja hapa kama mwenzenu, kiongozi mwenzenu. Nawapenda sana. Kwa hiyo na mimi nimekuja kuchangia kama mwenyekiti kutoka tawi langu kule nikotoka. Sawa jamani? Kwa hiyo mnipokee vivyo hivyo. Tarehe 17 iliyopita ilikuwa 27, nikumbushe Masukulu. Tulikuwa Masukulu tarehe
31.
17, kama wiki mbili tu zimepita au tatu. 21, yes. Saa 21 ya mwezi uliopita. Na mimi nilikuwepo tena Masukulu pale jamani. Hili kwangu mwenyekiti ni tawi la tatu kushiriki kwenye uzinduzi. Kiwira, Masukulu na hili ni la tatu. Kwa kweli nimefarijika sana kwa upendo ambao mnanipa. Niseme jambo langu moja tu kwamba leo nimekuja na mimi kuchangia, lakini mchango wangu ndugu zangu sio mkubwa, ila naamini unaweza kufanya jambo dogo, ila Mungu akipenda nitarudi tena. Mchango wangu wa leo ni shilingi 500,000 cash. Naomba tuwakabidhi hapa hiyo 500,000 wanaohusika, watu wa Itala. Watu wa Itala nawapenda sana, lakini naamini na ninyi mnanipenda. Mbarikiwe sana. Na wale watu wengine, Yanga Sports Club, Tao matawi mbalimbali. Jamani, natamani na nini kushiriki nanyi siku moja. Leo sikuvaa jezi ya Simba. Nikasema kila nikivaa jezi ya Simba inaonekana Yanga wanasema yule sio wetu. Leo nimevaa kama Mtanzania. Hata Yanga na wahusu.
Shingoni kuna kautepe ka Yanga.
Kwa hiyo mnapozindua Yanga, mnapokuwa na jambo lenu, msiogope kunialika. Nitakuja na ninyi jamani. Kama mlivyokuja, mmetupikia na chakula leo, tutakula ambacho mmetupikia nini? Na nyie tunawaamini kwamba tuko pamoja. Mungu awabariki sana. Mheshimiwa MC Maokoto, nakushukuru sana, tumekuwa nami siku zote. Mwarabu hana chake.